Mwenyewe kuna roho ambaye ana sheria yake. Sheria ya roho inakuambia fanya hivi, na sheria ya mwili naye inakuambia fanya hivi. Bwana asifiwe. Sasa whether you like it not, kuna sheria moja itakupata na hatia. Either ya mwili itakupata na hatia uhukumiwe, ama utoe ridhaa, ama ile sheria ya roho itakuhukumu upatikane pia na makosa na uweze kutubu kwa njia ambayo ni sawa. Kwa hivyo unapomenyana katikati, whether ufate sheria ya Roho Mtakatifu ama ufate sheria ya mwili, usipochunga katikati utakosea mwingine. Utakosea roho kwa wakati ule, au utakosea mwili kwa wakati huo. Kwa sababu kama mwili wako una haja na jambo fulani na roho amesema usifanye, usipofanya mwili wako unateseka. Bwana asifiwe. Mwili wako unateseka na roho atafurahi kwa sababu amefaulu. Na kama sasa mwili yako unataka jambo fulani itendeke na roho anakataa, na sasa utende, mwili utakuwa na furaha, lakini roho atahuzunika. Mwili utasema nimefaulu, vile ilikuwa nataka ifanyike imefanya nini? Imefanyika. Na roho naye ataanza kulilia na kusema, oh, ole wangu, huyu mtumishi ameanguka. So hata kuachilia, atakubembeleza utoke kwa huyo mstari, atakuonyesha vile shetani amekudanganya na ukafuata sheria ya mwili, na ukiwa ulikuwa active, antena yako haijafunga, utapiga about turn. Hata kama umekaa kwa shetani dakika 3 ama 10 au miezi moja au wiki mbili, utapiga about turn na kurudi upande wa roho, na roho atafurahi, ndio hii ndio Yesu anataka. Lakini nao mwili utaanza kusema okay, umenipiga chenga, tutaona. Atakutime wakati mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue kwamba mambo ya roho ni muhimu kwa uzima wa milele. Sheria za roho zinatuelekeza kwa uzima wa milele. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba ukishakomaa na unafuata sheria za Roho Mtakatifu, sasa ona uko free. Hakuna kitu kitakushika, kwa sababu hata kama umepatikana na dhambi, uko mwepesi kutubu, uko mwepesi kurudiana, uko mwepesi kuamua jambo nzuri la kutenda. Kwa hivyo Roho naye atakuwa anakupa tik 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 tik. Hakuna mahali utapatikana, ingawa utapatikana kwa muda mfupi, lakini uzuri wa Roho wa Mungu ni kwamba akikusamehe amekusamehe, si kama binadamu. Mungu haoni mambo tunavyoona. So nyinyi ambao mmesamehewa na Roho Mtakatifu, amekusamehe kwa kitendo ulichotenda na hawezi kurudia tena, atanakiitisha akupe hukumu na ameshakusamehe. Bali unapoendelea mbele, kile kitendo kinaweza kurudi, lakini kwa sababu ya msamaha unajua kuepuka. Na ndipo umuhimu wa sisi wa Kristo kuvumilia taabu, kuvumilia shida, kuzielewa kwa mstari na katika njia ya maono mazuri kwa macho. Kwa hiyo unapoona matatizo yanakuja, kila wakati wanatushauri kwamba matatizo ni mazuri, yamo kama noti. Noti la iko na kichwa na iko na mkia. Bwana asifiwe. Lile jambo linakusumbua, kuna njia Mungu anaweza kukutumikia na upite ndani. Ni jambo la pesa ndio zinakusumbua, kuna jinsi Mungu anaweza kusaidia. Wakati ulikuwa kwa Baraka juzi Kayole, niliwaambia kwamba wengine mmepewa kuku. Hata nilikuwa nafundisha kijana wetu ukija kwa gari, umepewa kuku na Mungu, mbona uje tena hapo kuomba kuku? Hiyo kuku moja ukiilinda vizuri, uipeane maji na chakula, hiyo kuku haziwezi kuwa mbili, haziwezi kuwa tatu, haziwezi kuwa 10. Sasa mbona unataka kuku ingine? Na uko na kuku Mungu amekupa, amekufungulia milango ya kuku nyingi. Sasa unaomba kuku gani?